Walioshiriki kuhujumu mradi wa maji hatuwezi kuwaendekeza wala kuwabembeleza. Na tuangalie sura ya mtu aliyehusika kuiba mabomba ya maji, atafutwe alipo, akamatwe, kwa sababu fedha hizo zilipokuja hapa Itilyo kuna wengine walikosa, wangetamani wapewe fedha wapate maji. Tuna kata hapa 26, sio kila kata imepata mradi wa maji. Tusema mradi uje hapa Itilyo ili angalau sisi tupate maji. Sababu namna nyingine ukiangalia kuna mradi wa maji umepelekwa Kuihanja. Pale kuna maji. Kuna mradi sasa unajengwa kata ya Koronga ambao utaanzia Masanga, utaenda mpaka Masurura, utaenda mpaka Kitawasi, tuna ufosi uje mpaka hapa Kibasisi kwa sababu kuna shule ya msingi. Kuna mradi upo hapa Ibliba umesumbua sumbua sana pale kwenye kituo cha afya. Mpaka kina mama ukienda pale, juzi nienda kumuona mama mmoja pale kasikia anaumwa, kumbe alikuwa anaumwa uzazi, wananiambia itabidi atafute maji kutoka mtaani ndio akatumia hospitali pale. Na mchezo ulikuwa unafanya pale kile kituo cha afya cha Mliba ndio kituo ambacho peke yake kinasaidia ukanda wote hizi kata zote 8. Hakuna kituo kingine. Mtu akiugua kibaso maana yake ni Mliba. Ukitoka Kengo kwa Nyandage ni Mliba. Ukipata shida hapa Itilyo ni Mliba. Ukienda Kengure tukianza kituo kile hapo kila kata, kata zote 8 hizi. Hizi sita ni kituo cha afya pale. Mradi wa maji umechezewa, umeharibiwa. Unaweka pampu, watu wanaiba pampu. Hapo tumetoa heshima kubwa sana. Tuna vijiji 88, tuna vitongoji 500. Kwa hiyo ina maana hata miradi kwenye halmashauri huwa tunavutana, madiwani wanavutana sana. Huyu anapelekeza mradi wa maji, mwingine mwingine, unavutana mpaka mnapata. Tukasema tukubali tuende kwa zamu. Baada ya kuona ukanda huu wote hapa sisi hatuna maji mpaka Nyanungu tupata angalau kwenye center hapa, wakati tunajiandaa kupeleka miradi maeneo mengine. Kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani, hili hatuwezi kupepesa macho. Hao ni watu ambao ni wahalifu sawa na wahalifu wengine, nitaomba washughulikiwe kwa kweli. Mimi nitaombea polisi kata aje hapa, msaidie mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji usipotoa ushirikiano, tunalala mbele na wewe. Jukumu moja wapo la mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, la kwanza, ulinzi na usalama. Na bahati nzuri sasa hivi nipo. Na wala simaanishi siwezi kubadilisha kauli. Asinifuate mtu kama ni mjomba, shangazi, hata kama ni mtoto wangu akamatwe kama yumo. Hiyo lazima tusimamie kwa kweli. Watu wanapaswa kuheshimu miundombinu ya serikali. Lakini msingi sio ya serikali, ni ya kwetu. Kwani maji anakunywa Mama Samia? Anakunywa Dr. Mpango? Anakunywa Majaliwa? Anakunywa Waitara peke yake? Si ya kwetu sisi wote hapa. Ndio maana tukasema kwenye maeneo ya center tuweke DP. Mtu ambaye atakuwa na uwezo utavuta kwenda nyumbani kwako, lakini maeneo ya center watu waweke pale tuchote. Na bahati nzuri tunaleta umeme tu kupunguza gharama ya matumizi ya maji. Kwa sababu hili pia nao sio sawa sawa. Kuna watu walikuwa na kejeli sana hapa. Kama yule Masomo Nyange anamwambia mwenzake kwamba hivi hivi wewe unapomwambia mtu mzima mwenzako